Gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto bwana. Akiwa wapi? Akiwa Dar es Salaam Tanzania.
Alitoka Moshi akaja kwa Dar es Salaam sasa hivi, unajua hapa ndo nyumbani kwake.
Alitoka Moshi, sasa hivi yuko Dar es Salaam. Akiwa katika vazi fulani hivi amazing. Hivi wanasema kwamba Hamisa pia mwili wake ni biashara eh?
Yeah. Yani ye
Maana yake yani ye mwenyewe anajifanyia matangazo. Unajua kuna watu wengine ambao unakuta wanauza nguo lakini mwili wake haukubali nguo.
Haukubali nguo, kwa hiyo unajikuta anawatumia watu wengine. Unajua kuona kwamba itakuwa sasa wewe unaonekana mwili wako ni mzuri sana, inabidi unakuja sasa tunakuvalisha, tunakupiga picha na posti ni nini, watu tunakulipa hela.
Tunakulipa.
Kwa hiyo lakini Hamisa hiyo anavyovaa anatangaza watu, unajua kuna watu wengine wanatamani, "Hey, na mimi nivae kama Hamisa," kumbe mwili wako sio kama Hamisa. Unavaa nguo inafeli, inashindikana, unasema da, ni Hamisa aliniuzia nguo, kumbe sio nzuri. Kumbe wewe mwenyewe mwili wako hauruhusu.
Ndio maana hata unaweza kuona hapa kanguo kamemkaa Hamisa ukasema nataka kanguo kai.
Kama hiyo hiyo. Si njoo angalie mtu ukija kuivaa sasa unaonekana ni nguo nimenunua kabisa 50,000 hii.
Ukaenda kuivaa.
Na unaanza kulia, kumbe mwili wako na mwili wa yule ni tofauti. Mwili wa nguo ni wa Hamisa yuko vizuri sana.
Kwa vizuri.
Kila akivaa nguo inampendeza.
Anavaga nguo fulani anapendeza, vaa dela, vaa pensi, band surani kivani.
Yeah, kila nguo kivaa madila fresh, yani akivaa. Yani mtoto fulani ambaye anatokelezea makini sana.
Tunakubali.
Yuko vizuri.
Sasa Hamisa Mobetto bwana ameposti picha hiyo kwenye akaunti yake Instagram, anakuja na kusema kwamba every chance you get, kila nafasi ambayo unaipata shine, pendeza.
Pendeza.
Kila nafasi ambayo unaipata pendeza.
Pendeza. Okay.
They hate that.
Wanachukia.
Wanachukia kuhusu hilo. Kwa kila nafasi tukapata pendeza, wanachukia ili waendelee kuwaumiza.
Yaani ndio kuwaumiza watu. Of course. Lazima waumie watu, lazima wajisikie vibaya.
Ndio ile sijui wasokupenda sijui nini.
Unapenda kuimba nyimbo sijui ndugu yangu, eh? Nini za ndugu yangu? Toa sauti wasikie. Toa sauti wasikie watu.
Sijui wasokupenda sijui nini nini. Nadhani wanatugeza mnalipata huo wimbo.
Wazoe kupenda kazi wanayo au ya
Wasokupenda kazi.
Wazi nini wanapiga miayo. Sasa Harmonize huyo Konde Boy mjeshi.
Wasokupenda kazi wanayo. Kwa hiyo hapa hivi
Sipigi chenga pesa ninayo.
ndo sipigi chenga.
Sipigi chenga si pesa ninayo yani.
Sijui mambo mengi.
Harmonize.
Anasema kwamba every chance you get, just shine.
Shine.
They hate that. Naona hapa Hamisa Mobetto baada ya kuandika hivyo comment za watu ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mtoto. Hamisa Mobetto akaja akaweka vimoji fulani vya love. Kwa sababu kwamba baby girl looks so good. Hamisa Mobetto akaja akasema hey dad, I love you. Huyu mwingine anasema kwamba I want. Hamisa Mobetto akaja akasema you got it. Na huyu hapa anasema anataka hiyo.
Ndo hao. Hiyo nguo anaitaka ndo hao unakuja unavurugika sasa, unavaa yani unakaa kama ndo wakati unakaa kama kobe yani unajikunja yani ueleweki yani mgongo kwa wapi.
Eti ndo hawa wewe. Kaa kama tembo.
Nguo kumbe uliona kwa Hamisa kapendeza, akasema ah, na mimi kanguo nimekaelewa. Kumbe wewe itakupendeza. Ila ni vizuri kwenda kuangalia.
Yeah.
Unajaribishia kwa sababu kuna vioo pale nini unaangalia, kwa hivi, nimependeza kweli kama wewe kabisa. Yani kama mimi kabisa.
Wanasema kwamba wa kwangu Hamisa Mobetto peke yangu. Hamisa Mobetto akaja akasema nakupenda sana. Huyu mwingine anasema kwamba made in Tanzania. Kwamba huyu mrembo ni made in
Tanzania ametengenezewa hapa hapa, ni mzao hapa hapa, tunajivunia kivutio cha utalii.
Huyu hapa mwingine kaja akasema kwamba we kuitwa Hami nani? Sijui ana maana gani? We kuitwa Hami nani? Hapa hivi Hamisa Mobetto akaja akasema niite Hami Love.
Okay, wakuita Hami nani?
Okay, wa kuitwa Hami nani? Hami kwamba Hami Hamisa, yani ile Hamisa ndio imefupishwa kama Hami nani?
Hami nani?
Akasema niite Hami Love.
Hami love.
Kwa mimi sasa hivi naye tunaita hata Hami Love.
Hami Mobetto, Hami love.
Hami Love Mobetto. Ninge sound hiyo.
Kabisa.
Kwa sababu kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho jamani njooni kwangu tutakuja. Penda sana kucheka.
Jioni sinapenda cheka nao, cheka cheka.
Wameingia sasa kwamba maodo. Maodo maana yake ni
Nani sio wimbo wa nani Davido sijui
au vile viatu vya odo.
vile maodo.
Yes, odo si kodo.
Kwa kwamba nguo nzuri hii ila tumbo la mimi da.
Bora hata wewe umejijua.
Ndio sema eti nguo ni nzuri.
Bora nguo ni nzuri lakini tumbo langu itakubalika. Inabidi unakaushia. Usije ukadhalilika bure.
Hamisa Mobetto bwana akaja tena akaposti picha hapa akiwa katika kavazi fulani pia safi, alafu akaja akasema golden.
Mambo ya photoshoot.
Huyu hapa akaja akasema wow. Mwingine akasema kwamba I love you moto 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 kama yote. Hamisa Mobetto pia kukomea hapo, akaja tena akaposti tena picha nyingine na kusema kwamba nyara zinaweza kunenepa na tumbo likazidi kupendeza.
Kondo.
Unajua maana yake?
Nyara ndo ni.
Nyara. Wo wo wo.
Okay.
Wo wo likinenepa si unaona katumbo kama ile hii editing hii.
Tumbo kamekuwa kafupi yani.
Ndo.
Yaani unajua tumbo imekuwa fupi yani kutoka kwenye tumbo kuja kifuani hapo yani kafupi.
Kafupi.
Sasa hapo ndo editing za hatari sana.
Mama yake mtoto apendeze.
Mtoto jamani wajitahidi sana. Wale na Esma anakuambia hivi sasa kama wao wanaofanya kazi kama hizi watakula wapi?
Watakula wapi?
Kwa hiyo inabidi tuwaachie na wenyewe tutengeneze tunavyotaka.
Kama sisi tusipo hapa kazi ya kuedit, kuondoa
Tengeneza lisionekane chochote, si chilizi si mabonde, yani yote ondoa.
mabonde mabonde manini.
Kwa hiyo inabidi wafanye kazi kweli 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 kweli. Wanafanya kazi kweli kweli kweli.
Takiwa ufanye kazi kweli kweli.
Piga kazi ili uonekane kabisa unafanya kazi.
Kweli.
Ni moto sana.
Moto hatari bwana. Huyu hapa anasema kwamba makubwa ya dunia, eti Hamisa amekuwa na shepu.
Jamani, kwa hawataki.
Eti haya ni makubwa ya dunia.
Kwa hawataki la kutosha tena kubwa mno.
Leo Hamisa kawa na shepu. Kwa sababu huyu alikuwa amini eh?
Alikuwa kwamba anataka Hamisa yule huenda amesoma naye anamfahamu mwanzo mwisho. Unajua hapa Instagram mle mle. Sasa Hamisa kule shaga, so unajua Hamisa kaishi Bongo, kasomea hapa Bongo.
Hamisa leo amekuwa na shepu.
Yani Hamisa ilikuwa kimbao mbao, yani Hamisa. Unakumbuka kipindi kile tuko form 1? Unakumbuka kipindi tuko form unajua zile story. Yani Hamisa kwa kimbamba darasa zima. Sasa ndo hapa anasema ya dunia, dunia ina mambo mengi.
Dunia ina mambo.
Hamisa kawa na kishepu. Kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.